Kwenye VAR. Najua umevuka boda, kwa hivyo najua uliwacha Kiswahili pale JKIA, lakini pia ukiweza kumix Kiswahili kwa maneno yako ni sawa. Nimefurahi sana kukuona Collins. Karibu kwenye VAR, hapa ni TV47. Kwa maoni yako tu haraka haraka, nikianza na wewe, uliona vile groups zimekuwa, umeona kwamba timu kama Algeria zimetimuliwa, zile timu wa vigogo wameenda nyumbani. Kwa maoni yako, ulikuwa umetarajia mambo yatakuwa hivi ama hivi ndio ilikuwa inastahili iwe?
Nashukuru sana Tony. Kwa maoni yangu, hakuna mtu ambaye alikuwa anadhania mambo yatakuwa hivi, kwa sababu ukiona timu kama Algeria, Tunisia ni timu ambazo zimekita mizizi kwa miaka mingi. Ukiangalia Tunisia walishinda 2004, Algeria walishinda AFCON 2019. Kwa hivyo hakuna mtu alidhania AFCON 2023 itakuwa hivi. Kwa hivyo kila mtu ameshtuka, lakini nadhani ni kitu nzuri kwa Afrika. Kwa hivyo inamaanisha kwamba football ya Afrika pia inaunuka, kwa sababu tumekuwa tukizoea zile timu za kawaida. Nani alijua kama Mauritania wanaweza kuwa kwa group, round of 16? Kwa hivyo ni kitu kizuri sana kwa mpira, kwa hivyo kwa sababu inaonyesha kuna development kwa football. Kwa hivyo ni kitu imesurprise watu ndio, lakini hiyo ndio inatakikana kwa mpira, kwa sababu ile tunasema they are no longer underdogs hapa Afrika. Na hata muda hapa Cote d'Ivoire kama jana sasa.
Yes.
Jana kulikuwa na sherehe. Ungedhani Cote d'Ivoire wameshinda AFCON, lakini ilikuwa ni sherehe ya nini? Walikuwa ni sherehe ni Morocco imewasaidia kwa kupiga Zambia. Kwa hivyo jana walisherehekea, walikuwa wamevaa nguo za Morocco.
Yes.
Na unajua hiyo ni inamaanisha mpira unapanda, na hivi karibuni Kenya pia watakuwa wanacheza na Cote d'Ivoire. Kwa hivyo mimi nafurahia vile vitu vinafanyika kwa sababu inaonyesha Afrika tunapanda. Tumefuatilia hii mpira, tumefuatilia AFCON, lakini sidhani kumekuwa na AFCON tamu kushinda hii 2023 hapa Cote d'Ivoire.
And of course Collins kabisa, nitakuwa naonyesha kundi ba ama ukipenda the B, I'm just showing the group standings venye zilikuwa, manake najua sasa already tuko round of 16. Nilikuwa naangalia group B itakuja tu hapa hivi, najua ushajua matokeo. Cape Verde, utatuambia Cape Verde ni nini, najua kwenye screen yako unaweza ona Collins, Cape Verde, ulikuwa umetarajia timu kama hii ishinda hata group kama jameni?
Yeah. Sema kweli, mtu ambaye amefuatilia mpira vizuri, Cape Verde haikuanza leo. Cape Verde ni timu ambayo wamejikakamua from the past 3 years. Cape Verde wamekuwa kipanda step by step, step by step. Na kwa hivyo walipofika sasa, unajua wale wachezaji wao wametoka, ni wachezaji wamechukuliwa kutoka kule nje, walizaliwa nje. Timu ikakuja ikakuwa kitu kimoja, alafu federation pia ikaweka msingi kwa timu. Kwa hivyo mimi Cape Verde sikushtuka kwa sababu, lakini sikudhani watakuwa juu ya Misri ama wataweza kushinda timu kama Ghana, lakini ile uwezekano yao wametuonyesha ni mpira inaendelea kule Cape Verde na imekuwa ni a progress of over 3 years. Kwa hivyo mimi naona wamekuwa tu sawa na ni timu ambayo imepata kila mtu surprise, na hata wakiendelea hivi tutawapata hata watakuwa kule juu semi final.
Alafu umesikia kwamba makocha wamepigwa kalamu pale. Tukiona group C, umeona makocha wamepigwa kalamu na kuna wale wamejitoa tu wenyewe wakaona wenyewe kuna moto wakasema hata tujiondoe. Angalia kama Ivory Coast, yule kocha wao tu walipigwa kalamu baada ya kufanywa ile madharau na ile timu pale karibu 4-0 baze, ilikuwa aibu mbaya sana, akajitoa. Alafu kisha baadaye anasikia timu imequalify. Wale makocha ambao wameenda, I mean, the problem ni kocha, ni mafootballers. Tukiangalia venye group C ilikuwa.
Unajua hii ni AFCON, this is the end of the biggest tournament Africa. Kwa hivyo lazima ujikakamue. Kama sasa ukiona timu kama Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire kocha ameenda, lakini tumekuwa na habari leo kwamba ile shirikisho la mpira wanajaribu kuongea na ule kocha wao kitambo, kocha wa Herve Renard, ili aweze kushikilia timu kwa hiyo hadi the last game. Na ukiona mtu kama Tom Saintfiet rafiki yangu tulikuwa naye hapa tukiongea naye, Tom Saintfiet amekuwa kandarasi yake ilikuwa ni mpaka 2026 August, lakini ameamua kujitoa kwa sababu ameona amefanya, kwa sababu ni kocha ambaye ana bidii. Gambia wamequalify AFCON back to back 2021, 2023, lakini ambapo kitu inaendelea nadhani pia amepata nafasi zingine za kazi.
Yes.
Alafu na ukiangalia watu walikuwa na, tulikuwa tumesema kwamba Adel Amrouche amefurushwa, lakini leo nimekuwa na interview na Minister of Sport wao, nimekuwa na long interview, amesema Adel bado yuko.
Yeah.
Kwa hivyo imekuwa ni swala kubwa kwa sababu AFCON kama huwezi shinda, timu imetoa kila kitu, imekupatia kila kitu, wewe kama kocha hakuna vile utabaki pale. Kocha mwingine pia ambaye sidhani mambo yake ilikuwa inaenda kando kidogo ilikuwa ni Rigobert Song, kwa sababu Rigobert ni rafiki ya Samuel Eto'o, na kama wangeweza kufuzu, Rigobert alikuwa anaenda nyumbani, kwa sababu hii ni nafasi alipewa na rafiki.
Ndio.
Lakini pia unajua nchi ilikuwa ishakasirika, kwa sababu inakuwa ni Cameroon watakuwa wanapigwa mabao. Kwa hivyo ni mtindo ambao bado utaendelea, kwa sababu kama uwezi, alafu kocha wa Ghana ukiangalia ule ni kocha ambaye amefunza kule English Premier League, lakini unajua pale pia kulikuwa na siasa.
Ni ukweli kabisa.
Ukiangalia hata siku ya mwisho wakifungwa kulikuwa na maneno mingi, wale waandishi wa habari walileta shida kule hapa, walileta shida hapa Abidjan, ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini unajua Afrika umepatiwa kazi, unatakikana kufanya kazi na unapata pia wewe mwenyewe kama timu kama Ghana ni timu kubwa, ilikuwa inabidi lazima ataenda.
Ndio.
Na hivyo ndio, na bado kuna wengine bado watazidi kufutwa, kwa sababu kama huwezi fuzu kwenda kwa round of 16, sidhani kama federation wataweza kukulipa tena.
Ni ukweli. Ukweli kabisa. Najua kwamba pia una story moto moto kabla kuna mambo najua uko na the latest news, umetuambia mambo kuhusiana na kina Adel Mrushe na nini.
Yeah.
Wacha pia tukimbie kidogo, kuna group D hapa na E zinakimbia haraka haraka. D pale ilikuwa Angola, Burkina Faso, Mauritania, Algeria. Mauritania iliwashangaza wengi, Collins. Pia group E pale uliona Mali, Afrika Kusini, Namibia pia ikashangaza wengi kwenye group E pale. Hii ni D, tunakimbiza tu mbio mbio. E iko pale Tunisia, kocha wao akajitoa ama akajipeleka nje kabisa kabisa. Group E ndio hiyo hapo, Afrika Kusini. Ndio hao watakuwa garaga kwenye round of 16. Then Morocco pale walifanya favor na Ziyech kuweza kubakisha Ivory Coast, DR Congo, Zambia na Tanzania. Collins, of course, kwa before tukuache uende, manake najua ulikuwa safarini. What do you expect kwa hii round of 16? Manake kuna mambo ambayo najua wewe umeweza kuyapata, ulikuwa kwenye safari ukifanya story hapa na pale. What is the latest that you think ahead of the hii weekend mambo yakianza round of 16?
Round of 16, kusema kweli, unajua group stages na round of 16 ni tofauti, kwa sababu group stages team bado iko na time, wanza shindwa game moja wakuje kwa hiyo game, lakini round of 16 hapo unajua hata kama timu kama Cameroon ambao walikuwa wameshindwa wanza kusurprise, kwa sababu ukiangalia Cameroon hata leo wamefika, nimekuwa kwa airport, wamefika Abidjan, basically kumenyana na Nigeria. Nigeria pia wamekuwa tunasema kwa kizungu blowing hot and cold. Kwa hivyo round of 16, that is
Haya.
kushinda wewe pia uko nje, kwa sababu timu zinang'ang'ana zile quarter final. Kwa hivyo mimi naona hapa itakuwa ni ngumu, kwa sababu ni mechi moja, lazima ujitolee na ni 90 minutes. Kwa hivyo haitakuwa ni rahisi, haitakuwa kama group stage ile game ikiisha ni hivyo. Kwa hivyo kutakuwa na vitu kama extra time, vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nadhania timu kama Senegal imekuwa na very good, very good run, lakini angalia unakutana na nani? Unakutana na wenyeji wa Ivory Coast.
Ehe.
Ivory Coast haitakuwa ni game rahisi. Ndio Ivory Coast wanaweza kuwa walipigwa mabao 4, lakini sasa unajua imefika ile dakika ya mwisho, ile ni game moja. Ni kufa na kupona.
Yes.
Kwa hivyo haitakuwa game rahisi hata kidogo.
Haya, of course kabisa. Asante sana Collins, najua tumekuwa tukipata ripoti kutoka kwako kutoka kule moja kwa moja. Tunashukuru sana, thank you of course kwa kutupatia hizo updates. Jumamosi kwa majaliwa, maneno yake Jumamosi tuko na show nyingine hapa ndefu sana ya karibu 3 hours ya from 4 p.m. Najua hiyo itakuwa karibu saa 7 huko kwenyu. Ikiwezekana pia najua utakuwa na the latest information just before the kick off ya hizo magame za jioni. Ukiweza kuongea na sisi, tutaweza kuongea na wewe kuomba ruhusa yako, tupatie mawili matatu before of course the knockout stages. But thank you very much. Najua bado ni mchana, tafadhali enda tafuta kopo la chai ukipenda ama ukule jollof.
Hapa ni saa 1, hapa ni kama saa 1 hapa, saa 1 tukienda saa, tunaelekea saa 2 hapa.
Asante sana Collins Okinyo, mwanahabari wa soka Afrika, ndo anashughulika masala ya soka haswa kama Africa Cup of Nations.